Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasuli Sayyidina Muhammadin bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Leo nakuja na neno la yu'alaju alfikru illa bilfikri. Haitibiwi fikra isipokuwa kwa fikra yenyewe. Siku zote tiba inakuwa katika jinsi ya kitu kingine. Mtu anaumwa maradhi mengine, lakini tiba inapatikana kitu kingine. Lakini angalia hapa, tiba ya fikra ni fikra yenyewe. Maana yangu ni nini? Vita kubwa tuliokuwa nayo sasa hivi katika jamii ni vita ya kifikra. Unaweza kumuona mtu ghafla anakwenda ndivyo sivyo. Jamii yote inamkataa. Hakuna kitu kilichompelekea kule, ni fikra tu ya watu wengine. Kwa hiyo mtu huyu inabidi itumike fikra kwa ajili ya kumweka sawa. Zamani vita ilikuwa ni vita ya mishale, mikuki, mundu, visu na vitu kama hivyo, marungu, bakora, magongo. Muda ulivyokwenda tukahama huko, ikawa vita ya risasi, kwa maana inajumuisha bunduki, mabomu, mizinga, nyuklia, ndege vile na vitu vingine. Lakini sasa hivi pia huko tumeondoka. Jamii sasa hivi haipigwi vita ya bunduki wala mundu, ni fikra. Kwa nini mtu anakuwa shoga? Hakupigwa risasi. Mwanamume kuwa shoga kapigwa vita, kapoteza utu wake. Au mwanamke kuwa yeye ni msagaji, ametoka kapoteza utu wake. Ni fikra tu imetumika, imechanganywa hivi ikatumika fikra basi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusiana na fikra, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Utaona ameihutubia sana fikra. Tuna vitu vitatu, kuna fikra kwa maana ya tafakkur, na kuna dhikra tadhakur, na kuna ibra au tadabbur. Lazima tuwe na vitu hivyo vitatu. Muhimu tutumie vizuri fikra zetu. Kwa nini mtu amekuwa shoga, mtoto wa kiume? Fikra imempenya katika kichwa chake, ikaondosha fikra yake sahihi, anakwambia, anajitetea kwamba miongoni mwa haki zangu za kibinadamu ni kuwa na uhuru wangu unaonipelekea kufanya chochote na kuamua chochote. Kwa hata nikiwa shoga, potelea mbali, nimeamua ni haki zangu za kibinadamu. Huyu kapigwa vita ya fikra kidogo kidogo. Vipi tutamsaidia huyu? Ni kutumia fikra zetu, tumpenyeze katika fikra zake ili arudi katika ubinadamu wa sawasawa, kama mwanamume awe mwanamume. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. La yu'alaju alfikru illa bifikri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.